Marioo amefanikiwa kuachia wimbo wake mpya siku ya leo unaoitwa Sina Baya, na amesema kwamba upo katika digital platform zote. Amewaambia watu kwamba waenjoy. Wimbo huu ameuachia una masaa 5 tangu ameachia. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, fanya hivi. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Kuna vitu vingi sana unaweza kujifunza kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia Connected ya About Bongo TV mimi nakupitisha kwenye mitandao ya kijamii na kukuambia ni nini ambacho kinaendelea na celebrities wakubwa wakubwa pamoja na mastar wamefanya nini na wameposti nini na kitu gani ambacho kinaendelea. Karibu sana. Sasa baada ya Marioo bwana kuachia wimbo wake huu unaoitwa Sina Baya, baadhi ya watu walikuwa na mashaka kutokana na maneno ambayo ameyaimba katika wimbo huo. Kuna maneno yanasikika Marioo akiimba na kusema kwamba sina baya na Mondi, sina baya na King Kiba, sina baya na Rayvanny, Vanny Boy. Hayo maneno ndiyo ambayo ameimba Marioo kwenye wimbo wake huu mpya ambao unaitwa Sina Baya. Watu wamekuwa wakidiscuss kutokana na hichi ambacho kinaendelea, Marioo kuimba hivi kwa namna moja au nyingine, amekuwa amemaanisha nini kwamba hana ubaya na msanii yoyote. Tumeshazoea na tunaona wasanii kibao wanabifu, yani wanakuwa na ugomvi na wasanii wenzao tofauti tofauti. Tushasikia mara kadhaa watu wanasema Diamond na Alikiba wana tofauti, na ndio maana Diamond hata alishawahi kuimba na kusema kwamba anawaza ugomvi wake yeye na Kiba chanzo ni nini, lakini akifikiria anasema kwamba ni ujana tu wa kugombania mashabiki. Hiyo ni ngoma yake ambayo inaitwa Nawaza, aliimba hivyo. Sasa kutokana na hichi ambacho amekiimba Marioo, watu wameanza kupata mshango mkubwa na kujipa majibu yawezekana okay, Marioo hataki bifu na mtu yoyote na anachotaka yeye ni kufanya kazi juu ya kazi kutokana na hichi ambacho amekiimba. Hebu sikiliza hichi kipande cha Marioo jinsi alivyokiimba.
Sina noma na Dangote, sina noma na King Kiba, sina noma na Konde Boy,
Akamalizia kwa kusema kwamba hana noma na Vanny Boy.
sina noma na Vanny Boy.
Yes, sasa hivyo ndivyo ambavyo Marioo yeye ameimba kuna wimbo wake kama unavyosikia hapo. Hana ubaya na Diamond, hana ubaya na Alikiba pia vile vile hana ubaya na Vanny Boy. Hivyo ndivyo ambavyo Marioo yeye ameimba. Kupitia hicho kipande ambacho amekiimba, kama nilivyokuambia, watu wameanza kupata mashaka makubwa na kumuona kwamba Marioo ni mtu ambaye atakagi mabifu ya kimsanii na msanii, na vile vile inawezekana kuna watu pia amekorofishana nao, lakini pia hataki labda na hapendi pia kuweka wazi. Baada ya kuachia huu wimbo wake, akaenda moja kwa moja kuna ukurasa wake wa Instagram na kuupost, yani kuwatambulisha mashabiki zake kwamba bwana, huu wimbo bwana sasa hivi unapatikana, unaitwa Sina Baya. Aliposti kipande ambacho anaimba hicho, akasema kwamba Sina Baya available on all digital platform, enjoy. Sasa baada ya kuposti hivyo, watu walikuja wakacomment kutokana na hii nyimbo yake ambayo ameimba na nyimbo yake mpya kabisa ambayo inaitwa Sina Baya. Baba Levo alicomment na kuweka vimoji vingi sana vya kucheka, alafu akamalizia kwa kusema kwamba huna baya, yes papa. Ameandika hivyo akamalizia na vimoji vya kucheka akimwambia Marioo kwamba hana baya kutokana na hii nyimbo ambayo ameimba. Lakini Petmane wa Kuache, Petmane underscore wa Kuache anajiita hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Yeye aliweka comment kwa kusema kwamba yes papa, afa akaeka na vimoji vya mikono juu. Huyu anaitwa Real J Melody, msanii mwenzake huyu Jay Melody. Yeye amecomment kwa kusema kwamba huna baya kaka. Yeye naye akaweka vimoji vya kuweka mikono juu na moto mingi sana. Robi Platinum naye pia akacomment akaandika na kusema kwamba huna baya baba, akaweka emoji vya mikono juu akamtag Marioo. Rich Msafi yeye pia alicomment kwa kusema kwamba huku kwenye hii midude utawaua. Lakini Loni Boy yeye pia alicomment kwa kusema kwamba oh, hivyo tu ndivyo ambavyo alicomment. Comment zilikuwa ni nyingi sana kutokana na hii nyimbo mpya ya Marioo ambayo inaitwa Huna Baya. Huyu anaitwa Simba underscore Dume 2323. Yeye amecomment na kusema kwamba bora DX na bia tamu kaka. Hapa tumerudi nyuma. Nadhani ni muda wa kuisusa kidogo mapiano. Sasa tumeruka sana, zote zilikuwa kali ila hii labda nisubiri ndugu zangu nao waseme. Hivyo ndivyo ambavyo alicomment huyu anaitwa Simba underscore Dume 2323 akiwa anamwambia Marioo kwamba hili dude ambalo amelitoa sasa hivi kama amerudi nyuma hivi kutokana na kwamba wameshacheza sana mapiano, lakini DX pamoja na Bia Tamu ni ngoma ambazo zilikuwa kali sana, lakini hii nyimbo ambayo ameitoa siku ya leo labda ndugu zake wasikilize alafu wampe majibu ni kwamba ni ngoma kali kama ambavyo anafikiria yeye kwamba kwake haijamvutia na hajaona kama ni ngoma kali kutokana na kwamba mapiano ameshaziruka sana. Na ukisikiliza kweli ngoma ya Marioo mpya ina midondoko fulani hivi kama ya mapiano. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo yeye amecomment. Baba Levo yeye alicomment hivyo, Petmane wa Kuache, Jay Melody, Robi Platinum pamoja na Rich Msafi walicomment hivyo vile vile pamoja na Loni Boy. Hivyo ndivyo ambavyo walicomment. Wewe unaweza kuniambia hapo kwenye comment hapo chini, hii ngoma mpya ambayo ameitoa Marioo, kwa upande wako wewe Unaionaje? Ni kali au na wewe una maoni yako kama ambavyo amesema Simba kwamba ni ngoma ambazo kidogo haijamteka, aache aendelee kuimba vitu vingine, nadhani kama amerudi nyuma. Na wewe unafikiri kama Marioo amerudi nyuma kutokana na hii ngoma au kwa upande wako wewe umechukuliaje? Hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV na umemwona Marioo jinsi ambavyo watu wamecomment hapo kutokana na hichi ambacho amekiimba. Amesema kwamba hana baya na Simba au Dangote, hana baya na Rayvanny, hana baya pia na Alikiba. Hivyo ndivyo ambavyo ameimba. Watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba msanii Marioo atakuja siku moja naye atakuwa na mtu wake ambaye wanapigana competition, lakini competition yake anaenda kwenye kazi na sio maneno maneno kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya mara kadhaa. Yaani Marioo amekuwa ni msanii ambaye hategemei kiki ili yeye kunyanyuka, hategemei kiki ili yeye kwenda mbali, vile vile hategemei kiki ili yeye kwenda kimataifa zaidi. Lakini yeye kazi yake ni kufanya kazi tu. Almost hii imekuwa ni nzuri sana kwa Marioo kutokana na hichi ambacho anakifanya. Kwa upande wangu mimi naona anafanya poa sana, kwa sababu kuna muda mwingine ikifika hahitaji kiki kwenye mziki, inahitaji watu ufanye kazi ili wajue uwezo wako na waone uwezo wako kitu gani ambacho unafanya. Marioo amezidi kuendelea kufanya vizuri na ameendelea kufanya poa sana. Sina maoni mabaya kama ambayo ameyatoa Simba kwamba tumerudi nyuma, hapana, ila mimi ninachompongeza tu Marioo ni kwamba ngoma kali, haina ubaya kama ambavyo ameiita ngoma hiyo Sina Baya. Anasema kwamba Sina Baya available on all digital platforms, enjoy. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kwamba aka enjoy Sina Baya, ngoma mpya ya Marioo. Asante sana kwa kuifuatilia About Bongo. Niandikie comment yako hapo chini, uniambie umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia story hii. Hii ilikuwa ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Kama ndio mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na sisi, hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Nimekupitisha katika mtandao wa kijamii wa Instagram na umeelewa ni nini ambacho kimeendelea na kitu gani ambacho kimetokea kupitia Marioo, wimbo wake mpya huu wa Sina Baya. Enjoy, available on all digital platform. Fanya hivi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Wewe ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo hii itakuwa ni rahisi kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Hongera sana kuifuatilia About Bongo.
Connected. About Bongo TV.